Tangazia watu eti mimi ni tasa. Sasa I was like, tasa, are you my husband? Are you my mom? Are you my dad?
Okay, Makivi umemwangalia? Yeah, umecheki hiyo account yake, umecheki? Inasema the account has been locked.
Alifanya kulock by the way, sababu alinikera nikamblockingi, so akipost anything mi sionangi sababu aliingia FB yangu akachokora akatoa picha karibu zote za 2017, ndio alitoa hiyo picha ya mamangu akiwa hosi. Tena kuna ingine yenye mamangu alikuwa ICU, alikuwa amefanyiwa operation, hiyo ndio anatembeanga nayo imo kila siku. Hata sahii wametoka kuweka picha zangu kwa anatembea nazo sahii.
Are you kidding me? So she's still pushing.
I'm not kidding by the way.
No. I'm saying maybe it's fine, but I'm saying, but I mean, I'm asking that because of shock. But so she's still pushing and pushing and pushing and pushing and pushing and pushing. Oh my God. She kuja hapa. Akiwa like yo guys, open up your cameras. Steve, open up your cameras.
Yeah. Ako imo, mnaweza mpata imo, ako imo. Anaitwa mtoto mdogo.
Okay. Oh my, hizi majina, hizi majina jina.
Kuna picha zake imo, ameweka picha zake.
Apendi kutumia picha zake for real. Anapenda apendi kuweka picha yake mumuone uso. Sidanganyi, ulizeni shi. Hapendi. But picha zake tuko nazo.
But Madi, you have the photo, so itakuwa tu very easy.
Yeah, of course I have them. Niko nazo.
Because amethreaten even Sumbua that anaenda kumzika yeye na mama yake na watoto wake. She's doing very bad. This girl is crazy.
So you're in Kenya, si ndio?
No, I'm in Saudi Arabia. I'm not in Kenya.
Oh, you're also in Saudi Arabia. Okay.
Yeah.
Okay. Now, this case takes a very different turn. Unajua nilikuwa nafikiria at least maybe she yuko Kenya or something. Medi, let me ask this question. Unasema bado anaendelea kueneza picha zako kwa imo akisema wazazi wako wamekufa na watoi.
Wala mimi nilikuwa nimemwambia shi nataka tu kulala sababu kichwa kinaniuma juu niko na stress mingi. Ni sababu wako na picha zangu.
Yeah. Now let me ask this question again. Now umesema I mean, do you have any, were you friends before ama?
Yeah.
Okay, let's start from there. Prophetess, relax. Nafungue kamera. Okay, so mlikuwa marafiki before.
Yeah.
Then did anything happen that changed the friendship?
Yeah, of course.
So mlikosana.
Yani tulikosania kitu ingine funny sana. Kitu ingine funny.
Do you mind telling us what happened ndio mkosane ama it's not necessary?
Okay, I'm free. Mi nawezaongea. Mimi okay, nakwanga mshy but acha tu niongee. Ilikwanga tu hivi, udem amekwanga tu rafiki yangu. Kila mtu anaelewa imo, amekuwa tu beshte yangu. Hadi kuna siku moja nilikwanga nawasiliana na madhe kwa simu. Akanicall. Kunicall nikamwambia acha nimalizane na call ya mom, then nafanya nini? Nitakuongelesha. Akaniambia hivi, unaweza tu niwe radhi tu nimsalimie. Nikamwambia okay fine, sababu ni Mkisii mnaweza bonga. Wakasalimiana tu salamu, akamwambia mi ni mamake, jina langu naitwa Lydia. Akamwambia mi ni mamake Lydia. Akamwambia okay fine. Venye tu tumekata call, kesho yake anakuja kwa group anaanza kusema mi nishaongea na mama Medi, amesema Medi anaitwa Nyaboke. Sasa si unaona venye anabadilisha, amesema Medi anaitwa Nyaboke, kama nadanganya nitatuma ID. Nikamwambia kama uko na ID yangu hebu tuma.
Yani alianzanga tu kijoke. Nikamwambia kwani Toto, tunabonga unabonga na mamangu, unakuja tena kuambia marafiki zangu hapa Imo. Nilikuwa nadhani ni kitu tu umeongea tumemalizana, hiyo ni secret. Bedha ya kufanyanga poa, marafiki zangu walimtusingi, wakamwambia we ni mjinga, hakuna kitu mnaongea alafu unakuja kuanika mwenzako na unasema naitwa Nyaboke. Ilibidi nikatumana ID yangu for real. Mi naitwa Lydia Bitutu Kengere, nikatumana ID yangu wakaona. Sasa ipo siku nilikuanga na beshte yangu ni Msomali anaitwa Baharia. Alikuanga beshte yangu wa ndani, yaani tukikosana na madamu wangu huko Saudi, nampigia simu ananiambia Madi, fanya hivi fanya hivi, usijaribu kugombana na madamu wako. So alikuwa ananipatia tu yani, alikuwa tu yani akiniongelesha ili nikuwe tu na ile roho ya kufanya kazi. So this year ilikuwa tarehe 6 mwezi wa 4, ilikuwa siku ya Ramadhan. Tulikuwa tumekosana na chali yangu. Sasa tulikuwa kwa grupu mimi, Toto na Baharia. So Baharia akaniambia Madisi, tufanye revenge. Mimi nijifanye mimi ni chali yako, tufanye revenge kwa huyo jamaa. Nikamwambia mimi sikuangi na hiyo tabia, sikubarikiwa na hiyo tabia. Akaniambia hapana, tufanye tu hivyo ili huu jamaa aone au kwangi mtu wa kuchezewa. Nikamwambia no, that's not good. Ndio huyo demu anaitwa Toto akamwambia Baharia, hapana, tu date na wewe, tu date. Yaani kijoki kijoki akatongoza huyo demu akaingia box. Venye jamaa ameingia box, demu amemwambia nataka uniweke kila mahali nione picha yangu. Kidogo kidogo Facebook unaona picha ya huyo mtoto mdogo Bahari ameweka. Kidogo kidogo kwenye WhatsApp. Sasa tukiingia kwa group, Bahari anasema mimi kama ni kudate billahi wallahi mimi ningemdate tu Madi. Sababu ni mtu najua tabia zake na namjua tu venye yako. Kihulka yani namtambua. Ningedate tu Madi. Sasa venye huyu jamaa alikuwa anaongeongea, kumbe huyu dem hafeel poa. Hakuwa ana feel poa venye huyu jamaa ananiongelelea. Then kutoka hapo huyo dem sasa akaanza tu chuki tu polepole. Sasa hadi nikakuja nikamuulizia shida ni nini? Huyu tu ni best yangu, shida ni nini? Akasema wewe staki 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 uongee na huyo jamaa kabisa. Anything ikihappen ananiambia Madina kuonya, usijaribu kukaribia Baharia. Akaingia kwa inbox huyu mdogo wake, eti nipewe kiti nimekuja mimi mtoto mdogo ndio yapo chini. Hadi anatumia majina ya mwingine. I'm so sorry kuongea hivyo. Then ikafikia time akanibloki, akanibloki kila mahali, na mimi nikabeba machungu yangu nikiingia Facebook nikambloki, nikambloki Facebook yangu. So venye hadi amezika mamangu, mi sikuwa najua anything. Nimetoka job, niko na uchovu nadai kulala. Ndo beshte yangu hapo ananiambia Madine, zongea na wewe, nikamwambia fine. Akanitumia screenshot. By the way, karibu hata nikufe. Nimetoka job, mi nimechoka. Nakuja napatana na picha za mamangu, watoto wangu. Nikimuulizia udemu rada, hadi tukaingia kwa grupu ya jamaa fulani to solve hii kesi. Kitu ya mwisho aliniambianga, Madi, mimi siwezi achana na wewe. Ili niachane na wewe, lazima niue mamako, niue watoto wako ndio niachane na wewe. Hivyo ndo aliniambianga, akakata hiyo kesi. So imekuwa kila siku tukionana kwa grupu ni kutukanana, tunapeana maneno ya kashfa, anatuma picha za mamangu akiwa ICU, anatuma picha za watoto wangu eti wameparara. Mara anasema we Madisu, ulizikanga babangu mamangu, unatembea na picha za watoto wangu. Anaongea urongo, mi sijawahi fanya kitu kama hiyo. Mimi na swali, sijawahi fanya kitu kama hiyo. Amenikosea kutembea na picha za mamangu, watoto wangu. Afadhali basi angenizika mimi. Kama nilimkosea, najaribu kumwomba msamaha, hataki kunisikia. Najaribu tu kumwongelesha, Toto, si unizike basi uachane na familia yangu. Hataki kunisikia, hataki kunisikia. Hata sahii wametoka kuniongelelea kwa group, nilikuwa nafikia account na wasikize venye wanapanga, hadi wamepanga kunitafutia mtu anaitwa Hadija, wanataka waanze na familia yangu.
Oh,
Huu Toto niko na audio yake akiongea hivyo, niko na audio yake nilitumiwa, walifanyiwa recording venye wanapanga kila kitu.
Very true.
Akikuja hapa juu mwenye anajiita DJ Pedi akianza kuongea urongo, billahi wallahi na kutumia sahi, usikize venye wanapanga kila kitu.
huyu DJ Pedi ni nani?
Huyo DJ Pedi anatumia jina la jamaa fulani ako Imo, ni DJ. Alifanya kumzika hapa hapa TikTok.
Alifanya kumzika hapa TikTok, sasa anatumia majina za Pedi, anajiita DJ Pedi. Hayo si majina yake. Huku TikTok anajiita Pressed Blessings. Angalieni TikTok yake, anajiita Pressed Blessings. Amefanya kulock account yake ya TikTok tena.
Sana huyu DJ Pedi ambaye yuko hapa anasema we ngoja kwanza.
Kama na
Huyu ambaye anasema apandishwe na account yake iko private, atapandishwa aje?
Huyo ni Pressed Blessed, ndio huyo anaitwa mtoto mdogo.
Ndio huyo. Is it her?
Yeah. Amesema ni mimi nipeni kiti.
Okay, lakini mbona okay, I cannot see akuja hapa juu. Tuma request. Tusikie vile kunaendelea. So this, okay, so allow me to get to understand what's going on. Kwa hivyo huyu DJ Pedi ndiye huyo msichana mnapigana yeye.
Yeah. Mi kama naongea urongo billahi, Mola tu anilaani nikufie tu huku Saudi kama nadanganya.
Okay, lakini mbona account yake iko nini? Haizi nini? Mbona hataki kuja hapa juu?
Alifanya kulock wakati ukweli ulijulikana venye anazika mamangu Facebook na watoto wangu. Wakati wamemchunguza hadi TikTok alifanya kulock.
So which means pia anakufuata mpaka huku TikTok pia.
Alifanya kulock.
Juu ameona uko hapa live, sasa ndio amekuja hapa.
Maybe kuna mtu ako hapa amefanya kumshoni kwa mimi sijawahi ingia TikTok hata kuuliza shi. Mimi sipendangi kuingia TikTok. Si tabia yangu. Naingianga tu once a month.
Okay, so okay.
Okay, over TV, I'm the one, ni mimi nimeenda Imo nikawapata wakiongea about venye watamroga, wataroga mama ya Pedi akuwe mwenda, mama ya Madi wamuue.
Okay, so let's do this kwa sababu yeah.
The record is there. So nikamwambia if you want, yeah, the recording Madi si uko nayo?
Do you have the recording?
Yeah, I think tulitumiwa na Pedi.
Niko nazo.
Yeah.
Madi, Madi, hebu nitumie hiyo, can you send it
So
Okay, sawa.
ama hebu nitumie hiyo record.
Yeah. Okay.
nimemwambia come to solve issue, but the respond ameniambia hata wewe na kuua ni kuanike Facebook na TikTok na hakuna kitu yenye utanifanya, and nikatoka. That what amesema.
Okay. So she's here. Mmekuja VOO TV. Now, this story, there's more to it. Nimekuja nipee kiti. So unfortunately, okay. No. Anasema nitumie please link, nimekuja please. And I can see kwanza unajiita, I mean, you take pride, unajiita DJ Ped Malaya wa Imo. Nyinyi wanoma. Okay, DJ Ped Malaya wa Imo. You have to send, you are able to my guest request. Account yako, your account is private. Hey, leo akisi ni ile siku.
Mbona anachomewa msichana?
Melissa yuko hapa. Tuendelee.
Eti anajiita nini?
Wacha, okay, wacha atoe. Si, no, I'm Malaya wa Imo.
DJ Ped malaya.
We.
VOO TV leo gaki.
We. Eti malaya waimo.
Hivyo ndiye anajiita.
Eh, hii dunia hii. Mayo. We.
But I want to listen, but I want to, okay, toa hiyo, I want to listen.
Ona kini.
I want them to now talk. Number one, unasikia kuna mambo, there's a story here. How this, but we're gonna let's listen first.
Yeah.
Okay? Wacha niambie kitu ambacho kina involve wazazi na watoto.
That's off limit. But let's listen to what she has to say.
That's weird.
Umetoa?
Unajua, na unajua aliingia kicheka.
No, it's fine. Yeah, it's fine.
Eti ni mimi toto, sijui toto la sijui nini akicheka.
Yeah, akasema apatiwe kiti. It's fine. Umekuja VOO TV. Welcome to VOO TV, by the way. Welcome to VOO TV, the home of love and humanity. Kuja hapa. Okay. Okay, bas. Wacha kuja. Nimekutumia request kuja hapa sasa uongee. Me number one, I'm so, mambo za Imo. Hizo mimi sijuangi. We don't have Imo in America, so lakini we know there's a lot of things going on on Imo. Mbona achukui request? Okay. DJ Ped Malaya wa Imo. Karibu DJ Ped Malaya wa Imo, karibu mambo.
Okay. Poa sana.
Uko sawa? Unaweza usifungue kamera. Nakutumia guest request tu ufungue kamera. Alafu uongee pia wewe.
Yes.
Uongee story ambayo inaendelea hapa. Fungua kamera.
Okay, nimekuja because nimeambiwa naita TikTok na nimekuja
Okay. Ningetaka kuambia Madi hapa. Tunasikiza. Nini inaendelea?
naleta kesi. Na ukumbuke tunaenda na evidence na ukumbuke usidanganye, niko na evidence, kila evidence niko nayo.
Okay, ongea.
Ah, naanza kujiexplain. Shwari shwari chita. Okay, ilikuwa hivi, nakumbuka ilikuwa kitu kama 2021. Sasa tulianza urafiki, hata nikianza kuangalia meseji za huyu msichana ilikuwa ni kama ni urafiki mimi na yeye. Tukakaa urafiki, kukaa urafiki na yeye hadi niliwahi ongea na mamake mzazi. Haya, tukakaa na yeye.
Yeah.
Nakumbukanga ilikuwa siku ingine nilikuwa kuna kitu inaitwanga imo chai moto. Aya, akakuja juu ni rafiki yangu akaniambia tu, tunataka members wa join, wacha tuwekeane mimi na wewe chai moto, lakini ni nini, hakuna ni ile tu tutatusiana, lakini watu wasijue ni uongo, unaelewa? Yaani watu wasijue kama tunatusiana ukweli mimi na wewe, lakini mimi na wewe tunajua ni uongo. Aya, kuna rafiki yangu Selma akakuja akaniuliza kwa nini unatusiana na Madi na Madi ni rafiki yako? Nikamwambia ni uongo inbox. Ah, huyo rafiki yangu naye pia akaingia kwa inbox ya huyo msichana akamuuliza mnatusiana na Toto, mnaulizana nini na Toto? Akamwambia hapana, ni jokes. Hadi nimemtumia picha zangu. Yeye ndiye alinitumianga picha zake na mimi nikamtumia picha zangu, unaelewa? Sasa hiyo kitu ikaishanga, tukamaliza, watu wakakujanga karibu watu 70 kwa hiyo grupu yangu. Haya, tukaendanga kwa grupu ingine inaitwanga Mjaruo mwingine kwa Siri Mtoto. Huyo msichana akaambia huyo Siri Mtoto, huyo Toto aliniwekanga chai moto kwa grupu yake. Mimi nikamuuliza Madi, Madi, si ulisemanga hii kitu ni jokes, lakini mbona sasa umefika mahali unanigeuka? Nakwambia kuna mjamaa mwingine anaitwa Marcus hapo Imo. Walinitusi na huyo Siri Mtoto wakanitupa nje kwa hiyo group. Aya, Shelma akaenda kumuuliza huyo Shelma, akaenda kumuuliza huyu msichana akamuuliza, mbona unaenda kugeuka Toto na mlisemanga hiyo chai moto yenu ilikuanga jokes. Unaelewa? Ah, mimi nikaambia Madi, mimi nikaambia Shelma, mimi sitaki mtu mwenye ananigeuka.
VOO TV, please, excuse me.
Aya, hiyo story akaniambia Shelma akaniambia achana na yeye, kama
VOO TV, please excuse me just a minute.
Wacha ongee, wacha ongea kwanza.
hiyo story iligeukanga, achana na yeye, mzame tu, ni mkisi mwenzako, huwezi mkasirikia.
Kesi.
Nikamwambia ni sawa.
Sasa siku ingine huyu Madi akapotea online, ako na akaunti mbili na niko nazo inbox yangu. Akaunti moja akaniambia nimepea ndugu yangu, unanisikia? Sasa nikamwambia kama umepea ndugu yako akaunti moja, mimi sitajati na ndugu yako. Lakini huyu ndugu yake siku ingine akaamka akaniambia, Madi ni rafiki yako lakini simuoni online. Nikamwambia kama umuoni online, haya basi nitamtafuta. Haya, nikaenda kwa rafiki yangu Shelma nikamwambia Madia yuko online, ndugu yake anasema hivyo. Akaniambia Madia ako online, wewe umjui Madi.
Kwani hey, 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 hey. Hey, ngoja, hey, hey, hey.
Madi anaweza
Hey, makelele. Hey, hey. Kwani unaosha vyombo ama unaosha gari? Utatumaliza masikio. So makelele ni mingi, tukusikize kwanza.
Ah, hii ninaongea nikiendelea kufanya kazi.
Tulia, tulia. Okay, endelea malaya wa Imo. Endelea. Endelea.
Aya, mimi nikamwambia sasa, hiyo siku nikamwambia, Shelma akaniambia huyu Madia anakupima akili, si, ni Madia ana chat na wewe, si ndugu yake. Madia ana ndugu yake hapa Imo. Aya, nikaenda kwa grupu yake, akaniambia block huyo Madi na huyo mwenye anachita ndugu yake.
Umetoa.
Aya, nikawaproki hiyo siku, niliwaprokingi hiyo siku wote wakiwa wawili. Kidogo kidogo nakwambia anani block yangu alikuwa amenisimia wifi. Najua umenitafuta, ndugu yangu pia amenitafuta, amekataa kuniongelesha. Ah, Selma akaniambia si nilikwambia huyu nini atajitokeza. Ah, mimi nikaambia Selma, mimi nimechoka na stori za huyu. Aya, mimi nikamwambia wacha akaa huko, sitaki kumwani block. Sasa kuna mtu anaitwa Master the King of Imo, unasikia? Huyo master alikuja kunitongoza inbox yangu, kunitongoza inbox yangu, alinipigia video akaniambia anataka kuona matako yako, inua dera nione matako yako. Tukaanza kukosana. Sasa kukosana na yeye, alafu akaniambia nimbaie laptop mimi nitoe pesa yangu nimbaie laptop kapenda, unanisikia? Nikamwambia siwezi hata kwa dawa.
Nakusikia.
Sasa wakati nilimwambia hiyo kitu, aya, akaanza kunitusi. Aya, tukaenda kwa grupu ingine na kumkanga, tukaendanga kwa grupu ingine. Kabla hatuchaenda akakuja kwa grupu yangu akanitorea members wote kabisa, huyo master. Huyu msichana Madini msaliti, alinisaliti. Ukiniona hivi nimekuja hapa nalia mbele yenu, huyu Madi. I swear nikufe nifuate mamangu kwa kaburi. Madi alikuwa ameweka akaunti moja kwa grupu yangu, akaunti ingine ameweka kwa grupu ya master huyo mwenye alikuja akanitolea watu kwa grupu yangu. Unanisikia? Kidogo kidogo master akanitumia watoto, mtoto mmoja ni wa anti yangu, mmoja mtoto mwingine ni wa anti yangu. Mimi sijawahi mposti mtoto wangu kwa mtandao, niko na sababu ya kukosa kuposti mtoto wangu kwa mtandao, unanielewa? Huyu Madi akachukua hao watoto wawili akamtumia master. Master nikawekewa chai moto ilikuwa kwa Team Strong, unanielewa? Hiyo chai moto nikafanyiwa na hao watoto. Master alitusi hao watoto ni machokora, aliwatusi, aliwatusi hapo, nikatusiwa na hao watoto, unaelewa? Master akaniambia mamangu alikufanga ukimwi, babangu alikufanga ukimwi. Unaelewa? Mimi hiyo siku alinitusi na hao wazazi wangu na watoto, hao watoto hawajui ni wa nani.
Nani we
Mkitaka ndareta
okay, malaya wa Imo nani sasa Madi alikuwa nakutusi hivyo ama ni nani ama ni kwa ile group ingine sasa?
Ni master alikuwa ananitusingi hiyo siku, lakini hao watoto alipatia huyu Madini rafiki yangu alikuanga inbox, nilipostingi hao watoto nini, ilikuwa happy birthday. Ukipitia hii TikTok yangu kuna mari nimewaposti happy birthday, nilikuwa nimewaposti kwa status.
Happy birthday. Birthday.
Huyu msichana aka screenshot akatumia master huyo King of Imo, unasikia? Hiyo siku akanitusi na hao watoto. Aya, mimi nikanyamazia hiyo story.
Kuna msichana anaitwa Rafmo.
Mm.
Hadi leo hii nimemuuliza kwa grupu, akaniuliza kwa nini mkitusiana na Madi muna mix watoto ndani na wazazi ndani, unaelewa?
Mhm. Mhm. Yeah.
Rafmo akaniambia Madi ni yeye alianzanga kuleta watoto wako kwa group. Unaelewa? Wanasemanga hao watoto ni wangu. Sikatai watoto ni wangu, watoto wakiwa kwa familia ni wangu, sikatai. Unaelewa?
Mm.
Haya.
Mm.
Nikamwambia wewe, wakati aliniombanga huyo Madi aliniombanga msamaha, niko na screenshot zenye niko nazo, nimeweka future evidence, niko na screenshot.
Mm.
Sasa huyo Madi aliniombanga msamaha kwa grupu ya Love More, akasema kama nilileta hao watoto naomba msamaha huyu msichana.
Msamaha. Mm. Mm.
Aya, mimi huyo Love More akaniambia kama msichana mkubwa, nikamsikiza, akaniambia mwaniblock huyu Madi, nikamwaniblock Madi. Wakati nilimwanblock tena, tukakaa na yeye inbox, nikaanza kudate msumari mwingine ambaye anaitwa Baria.
Mm.
Huyo Baria akaenda FB akanipost.
Mm. Mm.
Madi ni wa kwanza kuniletea screenshot, akaniambia bwanako amekupost. Niko na hiyo screenshot, uli screenshot ukaniletea Madi, niko nayo. Unaelewa?
Mm.
Aya, mimi nikamwambia napendwa.
Hiyo ni ukweli.
Kawaida ya wasichana, nikamwambia bado mimi naona napendwa. Haya, kidogo kidogo akakuja huyu Madi kunililia inbox yangu kuniambia kuna mwanaume ameniambia natembea na picha zake nimempost FB.
Mm.
Mi nikasema huyu Madi maneno yake uanga inanishindanga sana. Mi nikampea block, sikumjibu kitu yoyote.
Mm.
Madi, niko na evidence za hizo message ulinitumianga uka screenshot ukasema kuna mwanaume alikuwa ananiambia mimi nimempost FB. Unaelewa? Nikamblock sababu ananiletea maneno yenye sielewi. Unaona? Haya.
Wacha nikuulize ngoja, okay, ngoja, haya, ngoja, ngoja. Haya, huyu Msomali ambao ulikuwa na date alikuwa pia na date Madi?
Sasa hapo mimi sijui, lakini huyu msumari anakataa, alikuwa besta yake, besta yake. Unaelewa? Huyu msumari hata mimi nilikuwa natembea na akaunti yake, lakini sikuwahi pata wakichati na huyu msichana, unaelewa?
Mm.
Huyu msumari aliwahi nipea hata namba yake ya WhatsApp nikatumia. Unaelewa?
Mm.
Hakuna mahali niliwahi pata wako na mahusiano na huyu msichana, isipokuwa alimtext, alikuwa amemwandikia message Facebook.
Mm.
Nilipatana na hiyo message huko Facebook, amemwandikia huyu Madi.
Mm.
Sasa nilikuwa na huyo mzumari alikuwa amenipea WhatsApp yake, imo yake, Facebook yake, unaelewa? Haya, mimi nikanyamaza.
Mm. Mm. Naelewa, haya.
Sasa ikatokea sasa vita ilianza kukaa kali hivi. Vita ilianza, tulianza kupishana na yeye vita ikiwa hivi. Haya, mimi nikiwa kwa group, huyu Msomalia, kuna msichana mwingine nilikuwa na mdauti wanadeti na yeye.
Oh. Mm. Mm.
Sasa huyu si ni rafiki yangu huyu Madi, akaniambia nimeenda kwa hiyo group nikapata na huyu baria wako wakikisiana na huyo msichana.
Mm. Mm.
Nikaanza kulia kwa hiyo group.
Hey, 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 hey.
Sasa mbona wanaenda kukisiana na msichana mwingine kwa group ingine?
Hey.
Lakini wakati huyu msichana alimwona huyo baria, aliniambia wewe ni mwanamke aina gani? Unalia kwa group, unaipisha bwanako. Huyu msichana alianza kuniuliza hayo maswali, na yeye aliniletea udaku kuwa amewapata wanakisiana. Unaelewa? Kidogo kidogo
Wait, wasichana walikuwa na kisana mali. Okay, Malawa imu.
huyu baria mwenye huyu msumari mwenye na date sasa walikuwa
Nanja.
Nelson, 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 hapo kwa comment section
anakisiana na msichana mwingine kwa
Oh.
wamesema kuna DJ Pad, nyamaza kwanza.
Oh.
Kuna msichana wamesema hapa anaitwa Liz kwa comment section na kuna ukweli hata apandishwe.
Okay. Wacha, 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 wacha.
sasa
Mhm. Endelea.
Sasa mimi nikasema like sasa tukaanza, nikamuuliza Madi, wewe unakuanga aje?
Mm.
Unakuanga aje ukiona mtu unaanza kunigeuka?
Madi. Mm.
Wakati ulikuwa unanifikisha hadi mimi nikalia, ukaniambia niliwapata wakikisiana hadi akanipea 72. Unakuanga aje ukiona huyo mwanaume unaanza kunigeuka?
Mm. Wa.
Sasa mimi nikasema
Mm.
hiyo story nikasema ni sawa, tukaanza kugeukiana.
Wa?
Sasa hapo ndio Madi alianza kunitusi kuhusu wazazi wangu walikufanga ukimwi. Mimi naye sikatai, wacha niseme ukweli. Wakati alileta wazazi wangu, wanini alileta watoto au watoto wenye walitembea imo, nilileta watoto wake, nililipisha 50-50. Sisi sote tuko 50-50. Alileta watoto wangu yangu na mimi nikaleta watoto wake, si hivyo ni 50-50? Unaelewa?
Oh, sa
Alileta watoto mimi
okay. Ngoja kidogo.
sasa aliletanga hao watoto.
Madi. Ngoja Malawa Imo, ngoja kidogo. Madi, kuna pahali uleta watoto wa kuna pahali uleta watoto wa huyu Malawa Imo?
Yeah. Absolutely no. No.
Okay. Okay, amekataa. Kwa hivyo 50-50, hiyo si 50-50. Okay. Endelea Malawa Imo, tusikie. 50-50.
Hata watoto wake mimi siwajui.
Sasa akaletanga hao watoto na mimi nikaletanga watoto.
Ok, uko na
Toto, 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 tulia kidogo. Nelson, mimi bilai, bilai walai, mimi sikuwahi jua kama Toto ako na mtoto wala watoto. Wakati wamekosana na huyu master akitaka kumwanika uchi wake ako nayo. Huyu master anakuanga huku TikTok. Ndio huyu mwanaume kumbe Toto anaekanga watoto wake kwenye status. Huyo mwanaume akakuja na hizo picha akasema, we kwani kuna tusingi watoto wa Madi, si hao ni watoto wako? Hiyo ndio siku nimeona huyu mtoto wake ni sijui ni demu amevaa nini uniform ya shule, amesimama juu ya meza kwa nyumba. Ndio nikauliza kumbe huyu beshte yangu na watoto na hizi niambia. Lakini hiyo kuniakilia eti mimi nilichukua screenshot, bilahi wallahi, mimi na swali ni urongo, ni urongo. Acha aendelee kuongea, mimi namsikiza.
okay, sawa. Okay, Malawa Imo, continue.
Sasa Madi, unasema huku unajua watoto wangu, nikukumbuse nyuma, wakati niliongeanga na mamako, uliwahi ni connect nikaongea na mamako mzazi, mamako hadi nikakuja kujua si Madi unaitwa Lydia. Unanisikia? Nilikwambianga nilikuwa na mtoto, lakini huyu mtoto niko na sababu ya kukosa kumtambulisha kwa mtandao. Ni mtoto wangu, hiyo ni story yangu, siwezi jiexplain story yangu, unaelewa?
Mm. Mm.
Aya, mimi sasa anaendelea. Aya, Made wakati alianza kutusi mamangu marehemu, mamangu alikufa ukimwi, mamangu anamwekelea mamangu, sijui ni babangu alimuua.
Haya.
Mimi mamangu nasema kwa umati wa watu, mamangu alikufanga 2000 wakati alikuwa anafanyiwa operation, mimi na twin wangu alikufanga, unaelewa? Hiyo yenye napatiwanga na shosho yangu.
Mm.
Babangu naye akakufanga 2007, unaelewa?
Mm.
Mimi hivyo ndio napatiwanga na story hizo, ndio stori zangu napewa na shosho yangu. Shosho yangu hakuwahi nionyesha picha ya mamangu. Mimi vile nimeendelea kukaa mkubwa, najua shosho yangu ni mamangu, lakini kujua kifo ya mamangu nilijua nikiwa class 6.
Mm. Mm.
Lakini huyu Madi akianza kunitusi, unaweza sema ni mwenyeji mwenyeji, hadi niko na audio unanitusi Madi. Madi, huwezi jua kwanza hii kujiita DJ Mala nini DJ Bedi Mara ya Waimo. Unajua DJ Bedi Mara ya Waimo walifanya nini na kina hawa Madi unawaona hapa?
Mm.
Babu yangu marehemu Madi, mulitembea na babu yangu Imo marehemu, babu yangu mwenye alinilea mimi, babu yangu. Hey, aki nakwambia mbele ya Mungu na nashidi kukwambia kama uliwahi tembea na picha ya babu yangu marehemu, revenge inakuja baadaye.
Hapo.
Kama uliwahi mwandikia kifo kwa babu yangu marehemu kwa magrupu, revenge itakuja baadaye.
Okay, si unaona sasa amekuja kwa ile mission yake, amerudi kwa mission yake.
Niko na screenshot wameweka hizo picha za babu yangu hao watu. Mimi nikienda kumpost mamake na wazazi wake na watoto wake wamekufa, I have the reason.
Mm. Madi.
Sijasoma, sielewi, niko na reason. Nikijita DJ Bedi Malaya Waimo. Haya, DJ Bedi Malaya Waimo, mnajua alikuja kuniomba msamaha.
Mm.
Alikuja kuniomba msamaha kwa nini? Alitembea na picha ya babu yangu. Ukiingia hii TikTok utapata huyu babu yangu.
Uongo.
Wanasema alikufa ukimwi.
Walimwekea maneno mingi kuhusu babu yangu. So nikiposti huyu nikiposti huyu mamake, yeye achi explain alitusingi mamangu, akatusi babu yangu ambaye hawamjui, lakini Madi akimtusi anajua kuhusu huyu mzazi wangu, anajua vile naishi, anajua niko na ndugu yangu. Mimi sina ndugu, siwezi kataa ndugu yangu, siwezi kataa ndugu yangu mimi toto, lakini anajua mimi kwetu inakanga. Mimi siwezi danganya wananchi kwetu inakaa sijui niseme Kilgoris si wapi, kwetu inakaa Kisii Town Egesa. Unanisikia? Mimi ni Mkisii kutoka Egesa, sikatai kwetu,
Egesa.
Fungua TV.
lakini akinitusi ananiambia kwenu ni Nyanjelele, niko na hii audio anatusingi.
Fungua TV.
Hata anko yangu mwenyewe, anko yangu alikujanga kwa hiyo grupu ya DJ Bedi, anko yangu sister ya mamangu, akakuja akawapata wamejipanga na picha ya babake huko juu,
Wewe,
Aki uongo, Nelson.
nikampeleka akawapata tu.
Can I Pedi kidogo Madi?
Kesi iko kotini,
Can
Nelson
unanisikia?
I say something?
uongo, Nelson
Si hapa peke yake tunamalizia
VOO TV, Madi
uongo.
hii kesi, kesi iko kotini.
kidogo.
Uliwahi weka picha ya marehemu ama hukuwahi weka?
fungueni kamera wewe.
Can I say
Mtoto mdogo
Uliwahi tembea na
something?
uringo.
picha ya marehemu ama hukutembea?
Mimi sijawahi tembea na picha ya babako wala mamako wala
Kidogo Pedi, kidogo.
Okay, screenshot ziliko
watoto wako. Natembeanga na picha yako Toto,
We hapa si soko wewe, oda
kwangu huko.
please.
oda we.
Order.
Wewe.
Just a minute. Can I say something?
Hii si soko hii.
Ngoja. Nelson, huyu DJ Pedi afungue.
Nelson.
Ege ni karibu na kwetu. Afungue kamera tafadhali.
Yeah, na one thing,
DJ Pedi malaya wa Imo, fungua kamera.
Maneno ya kuniona, tafadhali usijaribu kuniona.
na huyu maraya wa Imo usisahau, yeye ndiye alikuja na picha ya huyo mwenye amekufa akazika Pedi, akamweka hii ni mwili ya nko yake, akakuja akaweka picha ya Pedi juu, akasema akamzika.
Ya Pedi akamzika TikTok.
Haya, nyinyi unajua mko hapa wawili mnajitetea, mkitaka hii kesi inaenda imo, tuite watu wakuje, kila mtu aongee, maanake nyinyi mko wawili, siwezi jitetea mimi
That is
Kuna Liz, kuna Liz hapa kwa comments
nyinyi peke yenu. Hii kesi inaenda
Ah, nendeni imo basi.
akuje.
kesi, mkitaka mimi niko tayari, mkuje imo tufungue group, watu wakuje. Unanisikia? Tuelewane.
Haya.
Hatuwezi ongea kesi mkiwa nyinyi wawili mko hapa, sijui ni wangapi.
Liz yuko hapo juu.
Ah, ah, no.
Nelson, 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 nipe chance niongee.
Nimeleta Liz. Wewe.
Nipe chance niongee.
Yeah.
Okay, Nelson.
Na mbona by then na mbona amfungue kamera huku si kwa Cindy na motherfucker.
Okay,
Huku we like seeing who they are talking to.
Wafungue kamera.
wacha nifungue.
Hii ni VOO TV.
Eh, kwanza huyu Pedi etiege saa.
Eh, mtoka kwenyu.
I'm on camera, I'm on camera.
Okay. Okay, kuja hapa Liz, thank you very much. Good job. Sasa ongea.
Okay, hizi story unasikia hapa Nelson, story za Imo ni kali. Unaona hawa watu wako hapa, huyu DJ Pedi, Shigolo, Madi, tumewazoea Imo. Hawa watu ni watu wanauananga tu na wana type rip. Imo tukiona tu chai moto, zinaitangwa chai moto za Imo. Kila kitu hapa wanapigania wanaume, wanaume tu ndo shida. Hakuna kitu so serious hapa. I see nothing serious here. Juu ni kitu tu amezoea. Unapata oh, sijui kuna siku huyu sijui DJ Pedi Shikolo, kuna time shaipigania mwanaume sijui anaitwa Master, mukaleta mikorogo kwa imo, mukaleta hadi watoto. Huyu vile anasema DJ Pedi watoto wake walileta kwa imo, tukaona hapo, mukaleta hadi wazazi. Oh, mukaleta hadi vile mnatumiana sijui mjulu sijui mnatumiana nini hizo zingine za wanawake.
Vitembe.
Na mbona mnakuja kungeni sympathy hapa na imo amuongeangi hivyo?
Amen. This one thing, but TV, but TV,
Mbona muongeangi hivyo imo? Why are you coming here to gain sympathy? Na huwa tunawafuata imo kila kitu penye huwa mnafanya.
one thing, there is one thing we are not here.
Mbona mnakuja kugain sympathy hapa
Ngojea, one thing we hatujakuja hapa iti mambo ya kutusiana.
eh? Watu wanawake wakubwa, watu wanawake wamekomaa.
Ngojea,
Mnasikia kila time mkiwa kwa hivyo vile mnashautingi hapa, tunawasikianga ni vile tu imo hatuingiangi na kamera, imo hatuingiangi na kamera hapa TikTok tunaingia na kamera.
mute hapo na hiyo nini kichwa yako uto tunini twako hapo. Mute, nikwambie kitu moja. Wewe umeshuka matuta inakaa ya mchawi. Mute hapa. We are not here about fighting.
Wewe.
We are not here about fighting.
You
Please.
Wacha kutusiana.
Shigoro and
Tumekuja
Liz, nyamaza kwanza.
Madi, Shigoro na Medi mko kwa timu moja, so
sisi huwa hatuaniki watu.
Nelson,
munashikananga hivi. Nelson,
Please, can you just mute?
what's happening here today?
wanashikananga hivi, wanashikananga hivi, wanaanza kuattack mtu mmoja.
Relax, relax.
Sasa kila mtu anakujanga na kikosi yake,
Einfach zuhören, nur zuhören.
Okay, nani host, mimi nataka kuongea niende, maanake kama huyu mwenye anaitwa Sigoro, huyu Sigoro, huyu Sigoro mwenye anaongea hapa, kazi yake ni kudanganyia wanawake imo vinembe, anawatumia kumazao.
muna attack, muna attack. Pelekeni manini zenu huko imo, sisi hatutaki kusikiza. Ai,
Wewe uliwahi kwanza, wacha nikwambie host,
listen, listen, listen.
huyu Madi anasema, nataka niwaulize swali mkiwa hapa tu nyinyi nyote. Wewe host, nataka nikuulize, unaweza tumia sister yako kinembe ya mwanamke? Unaweza tumia sister yako kinembe ya mwanamke?
Unajua naongea na nani?
Unaweza?
Unajua naongea na nani ukiuliza swali?
Yeye ndiye alisema hivyo, si yeye hao ndio hao wakikuja hapa.
That is Nelson, Nelson, hii sio kazi yako Nelson.
We Toto, we Toto, uko nje na topic yenye umeitiwa hapa, uko nje na topic yenye umeitiwa hapa.
Sasa hizi ni ujinga za aibu wapeleke hii watusumbua.
Liz, nyamaza. Ni mko nje ya topic.
Nyamaza.
Mi nimeitwa hapa nieleze. Mimi sijakuja TikTok tubishane na nyinyi. Nilikuwa almost kulala, mi nimefanya kuitwa hapa, sawa?
Tumekuja kuuliza about posting watu.
Mi sijakuja kuwashtaki wala nini, mi nimefanya kuitwa hapa hivi. Tumekuja, mi nimekuja kuulizwa what's going on, nimeeleza. Mbona vitu zingine mnaweka vitu za uongo? Nani alitumanga picha za mtoto, watoto wa mtoto mdogo kwenye group ya Masa?
Umezoea kama nani, kama DJ Pedi amesema rest in peace, hizo ni maneno mmezoea imo hadi mrua mna print hadi ma t-shirt mnaua watu.
But ni mimi nilifanyanga hivyo.
Why mbona saa hii mko bitter?
We ujue sisi tushawazoea mnalipwa,
Unafanyanga hivyo, hiyo ni kitu mmezoea huko imo.
Ona nani, mkitaka hii kesi tunaenda mahali tunatuma evidence, full evidence
tushazoea mnalipwa, mnakuja mnaanza kutukanana from nowhere.
Wacha nikwambie Nelson, unaona sasa hapa wakimaliza wako imo.
bila mtu kukataa.
I will record it for you na nitakutumia kwa WhatsApp. Ngoja utasikia tu chai moto, chai moto.
Riz, you know you look like a.
I will record na nitakutumia, utaona ile kitu nilikuwa nakwambia. Wallahi, hizi ni ujinga za bure tu. Hii ni vitu amezoea imo.
Welcome to VOO TV Primetime Show. I'm your host, Nelson Mike Mithamo Muriuki. Every day, 11 p.m. Kenyan time. Hiyo tunaita hapa soft landing. It's therapy. I've never felt so disgusted. I've never felt someone provoking my intelligence. Sijaisikia the level of stupidity. And this is exactly what's going on. This is why nilikuwa nimenyamaza. Nilikuwa nataka muone. Mkae hapo nyinyi wenyewe mjionee hii upuzi ambayo imejaa hii social media. Because I talk about these things here all the time. Don't I? What we witnessed is high level stupidity. People who can't even articulate. People who can't even speak. So mtafanya hivi. Hiyo ujinga. You keep that ujinga on.